Jambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Kama jinsi unavyoweza kufahamu kuwa tayari Ligi Kuu Tanzania Bara imeshaweza kuanza, ambapo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020 tayari kivumbi kimeweza kutimuka katika viwanja viwili. Kama jinsi unavyoweza kufahamu kuwa tayari Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mwadui FC kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Kambarage Shinyanga. Mchezo huo ulikuwa na ushindani mkubwa ambapo Yanga ilianza kwa kasi kushambulia lango la Mwadui FC na kuweza kupata bao la kuongoza mnamo dakika ya 6 ya mchezo huo. Mapinduzi Balama aliweza kuifungia Yanga bao hilo dakika ya 6 akimaliza pasi ya Deus Kaseke katika mchezo huo. Ushindi huo sasa unaifanya Yanga iliyo chini ya kocha mkuu Luc Eymael kubeba pointi zote tatu muhimu na kusepa nazo. Yanga inafikisha jumla ya pointi 54 ikiwa na nafasi ya tatu baada ya kucheza mechi 28 ikiwa sawa na Azam FC yenye pointi 54, ila wametofautiana kwenye mabao ya kufunga. Yanga imefunga mabao 32 huku Azam FC ikiwa na mabao 37. Mtazamaji wa Matiya TV, kumbuka tu kwamba kulikuwa na hiyo michezo miwili mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020 ambapo wanajangwani Yanga walikuwa wanachuana dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga na Mwadui FC kuweza kukubali kichapo cha goli 1-0, ambapo goli hilo la wanajangwani liliweza kufungwa na Balama Mapinduzi mnamo dakika ya 6 ya mchezo huo. Na tukiweza kuitupia kisogo hiyo mechi ya wanajangwani dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga, na sasa tuweze kuelekea kunako uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Coastal Union iliyo chini ya kocha mkuu Juma Mgunda imelazimisha sare ya kibabe ya kuweza kufungana mabao 2-2 na Namungo FC katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mtazamaji wa Matiya TV, baada ya Mwadui FC kumenyana na Yanga na Namungo FC kumenyana na Coastal Union mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, na sasa ni huu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya kwanza kabisa wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi 71. Nafasi ya pili inachukuliwa na Azam FC ambao wana pointi 54. Nafasi ya tatu ikichukuliwa na wanajangwani Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 54. Namungo FC inachukua nafasi ya nne ikiwa na pointi 51. Nafasi ya tano inachukuliwa na Coastal Union ikiwa nafasi ya tano lakini ikiwa na pointi 47. Nafasi ya sita ikichukuliwa na Polisi Tanzania ikiwa na pointi 45. Nafasi ya saba ikichukuliwa na JKT Tanzania ikiwa na pointi 42. Nafasi ya nane ikichukuliwa na Tanzania Prisons ikiwa na pointi 41. Nafasi ya tisa inachukuliwa na Kagera Sugar ikiwa na pointi 41. Nafasi ya 10 ni Biashara United ikiwa na pointi 40. Nafasi ya 11 ni Ruvu Shooting ikiwa na pointi 39. Nafasi ya 12 ni Mwadui FC ikiwa na pointi 34. Nafasi ya 13 ni Lipuli FC ikiwa na pointi 33. Nafasi ya 14 ikichukuliwa na Mtibwa Sugar ikiwa na pointi 33. Nafasi ya 15 ikichukuliwa na KMC wakiwa na pointi 33. Lakini nafasi tano za mwisho ambao sasa tunaweza kusema kwamba kama leo ndio mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mwaka 2020 2021, hizi ndizo timu ambazo tunaweza kusema kwamba ziko katika hatihati ya kuweza kushuka daraja. Nafasi ya 16 inachukuliwa na Ndanda FC ikiwa nafasi ya 16 ikiwa na pointi 31. Nafasi ya 17 ni Mbeya City ikiwa na pointi 30. Nafasi ya 18 ni Alliance FC ikiwa na pointi 29. Nafasi ya 19 ni Mbao FC ikiwa na pointi 23. Nafasi ya mwisho kabisa ambao sasa hii timu iko katika hatari ya moja kwa moja ya kuweza kushuka daraja katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2021 2022. Hii ni Singida United FC ambao hii sasa ina pointi 15 tu na imeshaweza kucheza mechi 29. Kwa hiyo hii moja kwa moja tunaweza kusema kwamba inashuka daraja katika msimu wa mwaka ujao 2021 2022 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtazamaji wa Matiya TV, kumbuka tu kwamba hizo ndio mechi ambazo ziliweza kuchezwa jana tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, na leo Juni 14 kuna mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zitachezwa katika viwanja viwili tofauti kushuhudia ushindani wa kuweza kuvutana shati, nani ataweza kuibuka kidedea na kuweza kunyakua pointi tatu.
Muhimu za kuweza kumfanya awe katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumaliza ligi kuu Tanzania bara. Miguu ya wanaume 44 itakuwa kazini kusaka pointi tatu muhimu namna hii. Azam FC na Mbao FC katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili jijini Dar es Salaam. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kuvutana shati na Ruvu Shooting, vijana wa Masau Bwire, msemaji mahiri sana katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mwenye mbwembwe nyingi, mwenye kusema kwamba yeye ni Papasa Square, ambao kwa siku ya leo tutaweza kushuhudia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam masaa ya saa 10 kamili ya jioni. Kivumbi kitaweza kutimka, nani ataweza kuibuka kidedea na kuweza kuinyakua pointi tatu muhimu ambazo zitaweza kumfanya awe katika nafasi nzuri kabisa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Je, atakuwa ni mnyama Simba au Ruvu Shooting? Vijana wa Masau Bwire, yani wanakuambia Papasa Square hawaogopi mkubwa wala mdogo. Basi tuweze kusubiria leo nani ataweza kuibuka kidedea katika viwanja viwili tofauti, kama jinsi nilivyoweza kuambia kwamba katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo tutaweza kushuhudia kwamba Azam FC watakuwa na Mbao FC majira ya saa 1 kamili ya jioni. Lakini bila kusahau mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ruvu Shooting ambao utakuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, itakuwa ni majira ya saa 10 kamili ya jioni. Basi baada ya mechi za leo tutaweza kuangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara utakuwa umeyumba kwa kiasi gani. Mimi ni John Heka kutoka Sports Power Matiya TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.